Objective in our giving. It is not practically possible. I'm not in agreement with the kind of contribution that the president of Kenya today is doing. Huwezi enda mahali milioni 100, mahali ingine milioni 20, and at the same time umerelease watu wako wako katika pembe ya taifa ya Kenya wakipeana fedha mamilioni. Where are you getting this money from? What kind of business are you doing that you cannot tell us? We do. Also we can donate. Ama Mungu anabariki tu mtu mmoja. Eh? Na sasa because ya wizi mingi, wizi mingi, wizi mingi, we are seeing what is happening. Na Christians, najua mnajua haya nasema. Eh? Inawezekanaje? Inawezekanaje after you are giving all these kind of millions and at the same time unasema hapana, counties ni mingi, inatumia fedha mingi, let's tusipunguze. Why? Because ile pesa inaenda kwa counties tumekula yote. We are unable to sustain devolution in Kenya. Giving that hurts. So hii maneno tuangalie na tuiombee jamani. Ni vizuri nichukue at least ikiwa na ile mshahara yangu, nikiwa kuna kabiashara yangu iko Nairobi ama iko mahali ingine, ni wakati naitwa mahali kama hapa nichukue. Ni reasonable. Lakini si kuja unabeba fedha na magunia kwa nini? Hapana, hapana. And we know the economy of this country was betrayed 1992 because of that kind of donation. Tukaharibu economy ya nchi. Ufukara, umaskini ukaongezeka katika taifa letu. Tusirudi hapo, tusirudishwe hapo. Chop. Gavana ambia.